Nitasema nitolee tu, nitasema ukweli. Nitasema ukweli haki, nimechoka. Nitasema ukweli haki. Nimechoka kujikuna. Daktari tafadhali.
Huyu ni baba yangu, sitoki kwake. Ni baba yangu, ni baba yangu.
Nani amesema si baba yako?
Jane, unafanya nini mbele yangu?
Ni baba yangu.
Jane, like serious, are you crazy or something? Ebu wamulike, ona venye wanajifanya.
Oh, yani you guys.
Baba yangu, mnataka aje?
Jesus Christ.
Hey.
Tapika kabisa.
Hey, Jesus.
Kujeni mpate solution kwa Angie B. Mapenzi ya siku hizi mengi ni ya kudanganyana.
Ndiposa niweze kukamilisha kazi yangu, ningeomba niweze kuamsha mama hapa, ndiposa aweze kuketi na aweze kueleza kisa na sababu ya kufanya mambo kama yale kwa mjukuu wake. Ni mambo ya uchungu sana kwa mzazi kutoa mjukuu wake kafara, lakini ni juu mimi sitaki nimzungumzie, wacha yeye aweze, nimwamshe ndiposa aweze kuyazungumza hayo mambo yeye mwenyewe. Na ni katika jina la Yesu, amka. Katika jina la Yesu, amka. Katika jina la Yesu.
Shosh.
Saa hizi hata huwezi kimbilia tena baharini. Nilikuambia mambo ya bahari tena sisi sasa hivi. Kumbuka kwamba saa hii hauna nguvu. Ni mimi hapa ndiye kusema. Na kama unataka tu usaidizi wangu, naomba tu uweze kukiri yale mambo yenye ulikuwa umepanga kufanyia mjukuu wako.
Shosh. Shosh. Nilikukosea nini? Nilikukosea nini? Mbona uliamua kunifanyia hii yote?
Mjukuu wangu, sikupenda, sikupenda kwangu.
Nilikufanyia nini? Sasa mbona hutaki kuniua?
Sitaki kukuua mtoto wangu.
Mbona mlichukua nguvu zangu za kiume?
Nilikuwa nataka utajiri wa haraka. Nisizeeke, nikuwe tu mrembo vile niko. Ui, sikutaka hivyo.
So mkaamua hadi kuchukua sura yangu. Mimi naonekana mzee.
Hapana.
Watu wananiangalia huko nje wananichekelea na mimi ni kijana mdogo.
Sikupenda kwangu. Niliingizwa kwa ushirikina na marafiki zangu. Sikuwa najua itafika hapo. Nilikuwa nataka utajiri wa haraka, nitajirike.
Hadi mkanichukua hadi mkachukua hadi nguvu zangu za kiume.
Oi. Oi, sikupenda kwangu. Oi, oi, mtoto mjukuu wangu, nisamehe. Nisamehe, nisamehe tu. Nisamehe.
Mkaona hadi hiyo haitoshi, mkaamua kunitoa sacrifice.
Nisamehe. Oi, nisamehe.
Shosh, mbona?
Oi, sikupenda kwangu.
Mbona? Ai.
Sikupenda kwangu, sikupenda kwangu kijana wangu. Sikupenda kwangu. Oi, nisamehe.
Usinishikie mtoto.
Achana na yeye.
Oi.
Achana na yeye.
Usinishikie mtoto.
Usamehe kitu gani?
Oi, oi, nisamehe.
Shosh, mbona?
Sikupenda kwangu.
Why?
Oi.
Why?
Baba, nyamaza, nyamaza.
Kwa msamaha.
Huyo hata usiamini. Calvin usiamini huyo.
Oi, kai.
Huyu ndo mtu ninaita mama. Huyu ndo mtu naita mama.
Ati ni
Anataka kuua mtoto
Nisameheni tu,
shosho yako.
wangu.
nisameheni tu. Oi, mtasikia nikifanya nini?
Unataka kuua mtoto wangu.
Nitawafanya nini ili muamini?
Nilikukosea nini? Nilikukosea nini mimi?
Nakwambia sikupenda kwangu, ni kuingizwa na marafiki.
Sikupenda kwako, si ulikuwa unataka utajiri wa haraka, ubaki manyanga.
Oi,
Uendelee kucheza ndo ulalage na kijana wako.
oi, oi, si hivyo.
Mbona uliamua tu kutoa mimi? Mbona tu ni mimi?
Kijana wake ndio huyo anarukaruka huko kama nini?
Mbona tu ni
Kama
Oi,
mimi?
ndama.
oi, kama ningejua ni hivi singekubali. Oi, oi, naomba msamaha, msamaha tu.
Mtoto wangu, nyamaza, usilie.
Kila kitu inakuwaga na msamaha.
Calvin, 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 usijaribu.
Nyamaza, haya yote yataisha.
Usijaribu. Don't trust.
You are a man. Be strong.
Angie B na nilikwambia, I will never trust this woman.
Oi, oi,
I will never trust this woman.
My son, get up.
Umesikia amesimamishiwa wapi akitaka kurudi baharini?
oi.
Ati na anakuwa na kutudanganya ati akiomba siwezi amini hiyo msamaha.
Ati tumsamehe. Stop crying, stop crying.
Mambo mengine pia hayahitaji nishinde nikiwafafanulia.
You are a man.
Nyinyi wenyewe mko na macho na mliweza kumtazama akitembea kama nyoka.
Na hiyo ni ishara ya kwamba ameshajiingiza na hayo mambo. Vitu zingine unajionea tu, si ati kila kitu nakwambia. Juu kitu kama hiyo ya kuenda kama nyoka ni kitu yenye unaiona tu wewe mwenyewe iko already ndani ya ushetani.
Huyu siwezi amini. Angie, kuanzia leo ninasema hivi mbele yenu nyi wote.
Tukamwamini.
She's not my mother. Sikutaki kama mama.
Calvin, get up.
Baki na kijana yako.
Simama.
Usinikane, wewe ni mtoto wangu. Mtoto wangu.
Ulikuwa unanitoa kafara, ulikuwa unanitoa, ulikuwa unataka kunitoa kafara. Ulikuwa unataka kunitoa kama si ati huyu kijana yako kunitetea. Ulikuwa unataka kunitoa kafara. Si ndio? Walikuwa wamekutisha mimi upate cheo. Ukaona sasa mimi siwezi juu James ananitetea, unakimbilia Calvin.
Nilikuwa nafikiria
Anakimbilia Calvin mimi
Na bado utosheki hiyo, umeanza kufuata tumbo za wenyewe.
nimeanguka mikononi mwako. Msichana wangu nisamehe.
Bado
Nisamehe tu.
bibi yangu kidogo inakuuma sana. Nyota yangu chukua upatie kijana yako. Huyo kijana ndio umwambia kusamehe.
Ni maagano, ni maagano.
Pambana na hiyo maagano yake huko kwako.
Sikuwa najua
Tulieni
Wachana
itafika hapa.
kidogo, tulieni kidogo,
na sisi.
Sikujua sikuwa najua itafika
mnipee huyu mtoto awe mtoto wangu.
Mtoto wako gani?
hapa.
Tuwatukanie, nichukue huyu mtoto.
No. No.
Oi.
Nitachukua huyu mtoto akuwe wangu.
I want Becky,
Oi.
Kama mmeshindwa na yeye, msimlikuwa mnataka kumuua.
this is my son. Sisi tulitaka kumuua saa ngapi?
Nisameheni.
Tunataka tuwachukue, nichukue
Do I look like James?
Naomba msamaha, msamaha.
huyu mtoto akuwe mtoto wangu. Hata sina watoto.
Becky is our boy. Right?
This is my boy.
Is our. Uliokota kwani kwa maji?
Calvin, amuka twende na wewe.
What do you mean by it's my boy?
Calvin is my son.
Uje ukuwe mtoto wangu.
He is going nowhere, sister. Tumbo yako itaregeshwa, utapata mtoto, lakini let me just be with my child.
Hata kama huyu mtoto nikae na yeye.
Hapana, mtoto wangu nakaa na yeye. Najua atakuwa sawa. Kelvin, usijali, utakuwa sawa. Kila kitu yako itarudi. Tuko kwa mikono ya Mwenyezi Mungu.
Chenye tu ningewaambia, hayo mambo yote yenye yamefanyikia Calvin imemfanyikia kwa sababu ya hayo mambo yenye ya ushetani yenye yako kwa shosho yake.
Daktari,
Usiniite saa yenye nakamilisha kazi yangu.
niko karibu kusema ukweli. Nitasema ukweli.
Si aya, uko karibu kusema ukweli, kwa hivyo wewe nenda tu rudi, ukishafikia hiyo stage ya kusema ukweli utakuja.
Nitolee hii. Nitasema.
Si ati kuniambia uko karibu. Hayo mambo yenye yamekuwa yakifanyikia Calvin ni juu ya haya maagano mabaya ya ushetani yenye yako kwa shosho yake, lakini naenda kumtengeneza sasa hivi na naenda kumrudishia amani yake, na nitafanya mambo yangu yenye itafanya at least maisha yake tena ikuwe maisha ya kutabasamu. Na katika hayo mambo itakuwa ni lazima aweze kutapika, ndiposa atakuwa anatapika hayo maisha ya shida, na Mungu atamjalia maisha mazuri. Kwa hivyo msiweze kujali ya Kelvin sana, mambo yanaenda kukua sawa kwake. Nitafanya mambo yangu na nitamtengeneza. Pia kwa Beki na sistake nitawatengeneza kesho, juu sasa hivi niko karibu kukamilisha kazi yangu na nilishawaahidi kwamba nitaenda kuwatengeneza. Nitakurudishia kizazi chako nikifungulishe katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Na pia tutaomba sana kwa ajili ya Mungu ndiposa aweze kukupa ubavu wako, na Mungu atafungulisha na hata njia zako, milango yote iliyofungwa Mungu ataifungua katika jina la Yesu,
Amen. Amen.
Amen.
na hautawahi ishi maisha ya kulia tena.
Amen. Amen.
Hilo ndilo jambo lenye ningekuhakikishia sana.
Na nitapata watoto.
Utapata watoto mpaka kiasi chenye wewe mwenyewe utasema hawa wako sawa na mimi.
Amen. Amen.
Sitakupimia ati mmoja wawili, la hasha. Ni wewe ndio utazaa kulingana na wenye uko na uwezo wa kuwalea na kuwasomesha, na wasikuwe na matatizo ya ati basic needs uko unaweza wa provide.
Amen.
Na mimi daktari, hii kenye iko kwa tumbo yangu utanitolea?
Kesho ndio nakamilisha hiyo kazi na nakutolea hiyo kitu,
Nitashukuru sana.
juu hiyo inahitaji nguvu zaidi, na lazima leo hii nilale nikikesha kwa maombi. Sitalala, mi nakesha nikisali kwa ajili ya hilo tatizo. So kesho ndio nitakufungua.
Nitashukuru sana.
Wacha leo tu niombe nguvu zaidi.
Daktari, nitasema ukweli tafadhali.
Sema ukweli.
Nitasema nitolee tu, nitasema ukweli. Nitasema ukweli haki, nimechoka.
Nitasema ukweli haki. Nimechoka kujikuna. Daktari tafadhali.
Pokea uponyaji katika jina la Yesu. Simama tu pale uweze kunielezea huo ukweli.
Nimechoka.
Na siku nyingine ile usiwahi kubali nikupe adhabu. Juu sasa hivi siku yenye nitakupa adhabu sitawahi kukutoa katika hiyo hali. Juu ni kama unakuwa unapima imani yangu, nikupe adhabu ndiposa unene ukweli.
Daktari, ungemwachia hiyo adhabu.
Hiyo imefika mwisho.
Ungemwachia hiyo adhabu huyu. This is a wicked man, ungemwachia. Arukeruke hivyo vile alikuwa anarukaruka akiruka kwa maisha za watu.
Wacha tu ni vile mimi sina hiyo roho ya kutesa watu na naona akifanya hivyo anateseka. Wacha nimtoe katika hiyo hali. Nimekupea tu dakika 2 za kusema huo ukweli.
Haikuwa kupenda kwangu daktari.
Ilikuwa ni kupenda kwa nani?
Ni agano ambayo mamangu alikuwa nayo na hao watu wake.
Kwa hivyo ulikuwa unajua unataka kulala na msichana wako,
Sikulala na yeye daktari.
lakini ilikuwa ifanyike.
Lakini sikufanya hivyo.
Nijibu, ilikuwa ifanyike.
Ilikuwa ifanyike.
Na si ati haukufanya, ulikuwa already uko ushafanya, ni mimi ndio nilizuia hiyo, juu niliona ni laana yenye unaleta katika nyumba yako.
Yani, this is the same guy alikuwa anapiga ule mzee kipara Angie B. A faithful father.
Yeah.
A faithful father. Very good, very protective.
I remember.
Wa kwanza kwa kurusha ngumi, una threaten vile utaua, kumbe ulikuwa unaona anachukua
Uko na bahati. Uko na bahati naogopa daktari. Uko na bahati sana.
alikuwa anachukua nyama yako ndogo.
Nimechoka. Nimechoka. Uko na bahati naogopa daktari.
You're treating my niece as a wife. Your daughter? You took your daughter, you took my wife, you took our mother. What is wrong with you, James? What is... Hizi ni vitu gani mumejinga?
Unapiga kelele, si ukae chini, kwani wewe ni mama? Umeanza kuongea kama mama, si you sit down. Daktari, si hata huu pia umpe adhabu.
James.
Kwani ni mimi pekee napatiwa wangu
James, you are very
James.
adhabu?
James.
Si yuko hapa kufunzwa kazi.
James.
Anko muache hata na dad.
Si yuko hapa kufunzwa kazi.
Unaona, na nikireact mimi napatiwa adhabu. Huyu mjinga ananishikashika hapa nikireact.
You are the wicked here. Wewe ndio mchawi, wewe ndio mtu mbaya hapa.
Nikireact unanipatia adhabu. Nimesimama tu hapa, unaona nashikwa kichwa na nikireact unanipatia adhabu.
Mrogi, muuaji, muuaji,
Nilikupa adhabu juu uliniongelesha kwa sauti ya commanding.
muuaji.
Na pia ikakuwa hutaki kuongea ukweli.
Daktari, mtu ni muuaji.
Hiyo ndio ilisababisha nikupe adhabu.
Daktari, kama sio wewe.
Lakini mambo ya nyinyi wenyewe kwa wenyewe mimi si yuko hapo. Niko hapa kwa ajili ya Becky na yeye ndiye siwezi kubali mtu amwekee kidole.
Daktari, kama sio wewe kufungia nani Calvin, sasa Calvin angekuwa ameuliwa.
Ona ule mtoto. Ona, ona,
Huyu anasema vitu gani?
Huyo
Kama sio wewe kufungia asilale na Jenny, sasa yeye angekuwa ameshalala na mtoto wake.
si unasikia anasema yeye mwenyewe kwa mdomo wake.
Ingekuwa wewe unaona ni kama tunakaa maadui.
So unaona venye bado wanashikana. Unaona venye wanapendana.
Mniachie mtoto wangu, mniachie mtoto wangu.
Si ni baba yangu nashika. Kwani mtaki nishike baba yangu?
Mniachie mtoto wangu.
Si ni baba yangu nashika mama. Kwani kuna shida nikimshika?
Becky, this is how you raise your daughters.
Mimi hata mfanyiane nini wala nini, hayo ni mambo yenye sitaki kujua.
Raised where?
Cha muhimu ilikuwa niweze kupitisha huo ujumbe kwa mama yako aweze kujionea mambo kama hayo. So hapo ni nyinyi, mimi si yuko. Mkitaka kujiwekea laana katika familia yenu, mimi silazimishangi mtu kumsaidia. Malaana mjitafutie wenyewe, ziwakule nyinyi, mradi tu mimi nimeshaweka hilo jambo wazi
Jenny, jiheshimu, respect yourself, Jenny. Jenny, you have to respect yourself.
You have your son, you can talk to your son.
mbele ya mama yenu.
Jane,
Nimeweka hayo mambo wazi.
Ambia huyu mtoto wako ajiheshimu.
Your mother.
unafanya nini mbele yangu?
Jane, hata huna adabu. Hebu toka hapo.
Jane, unafanya nini mbele yangu?
Jane, toka hapo.
Huyu ni baba yangu, sitoki kwake. Ni baba yangu, ni baba yangu.
Nani amesema si baba yako?
Jane, unafanya nini mbele yangu?
Ni baba yangu.
Jane, like serious, are you crazy or something? Ebu wamulike, ona venye wanajifanya.
Oh, yani you guys.
Ni baba yangu, mnataka aje? Mnataka aje? Hamtanitoa hapa. Mama usikuja kwangu, mama usikuja kwangu.
Daktari, daktari, mtoto ako sawa, ako,
Hebu toka hapo hata.
Si kila mtu aishi venye anataka kukaa na familia yake.
is she on her right mind doing this?
Mama usinikuja.
Hayo ni mambo yenye mimi siwezi ingililia.
Ah! Daktari, mniachie mtoto.
Hizi ni ujinga gani unafanya? Hizi ni ujinga gani unafanya Jane?
Mniachie mtoto.
Tabia mbaya.
Hizi ni ujinga gani unafanya?
Mniachie mtoto.
Tuheshimu.
Mniachie mtoto.
Kabisa kama na tabia mbaya.
Mniachie mtoto.
Tuheshimu.
Jenny, toka.
Mniachie mtoto. Hakuna mahali anaenda, mniachie mtoto.
Jane, toka.
Tuheshimu.
Jane, utapata laana, toka.
Daktari, chukua magaidi wako hao. Mniachie mtoto.
Achana na huyu mtoto.
Mniachie mtoto.
Achana na mtoto. Jane, achana na mtoto.
Mniachie mtoto.
Jane, achana na baba yako. Kuja hapa.
Mniachie mtoto.
Kuja hapa.
Achana na mtoto. Hizi ni vitu gani
Jane, acha hii tabia.
Hii tabia ya ujinga. Acha hii tabia. Unataka kulala na baba yangu.
Mniachie mtoto.
Hebu acha tabia je.
Acha hii tabia ya upuzi.
Heshimu mama yako.
Enda uketi huko.
Una heshima huko.
Kaa hapa. Sitaki upuzi. Hiyo ni ujinga gani hiyo? Sitaki hiyo upuzi.
Kwa babangu niache.
Nimesema ukae hapa. Kama unataka nikuchape,
Una heshima wewe.
Mtoto ana tabia mbaya.
utoke hapa.
Hizo ni tabia gani hapo uko nazo?
Na uheshimu mama yako.
Jaribu utoke hapa uone.
Karibia kwa brother yako.
Songa huko karibu na brother yako huko.
Siendi.
Hizo ni vitu gani mnatuonesha?
Unanijibu hivyo? Ni mimi unajibu hivyo?
Wacheni uona. Don't wachana na mtoto wangu.
Acha ujinga.
James, James,
Usilee mtoto hivyo.
What kind of a father are you?
Unaleaje mtoto?
Usishike mtoto wangu.
respect yourself.
Kaa hapa na usitoke hapa.
Tatoka.
Usitoke.
Unafikisha mtoto nini?
Nitaenda kwa baba.
Jaribu. Haya, dhubutu. Toka nikupate. Kama mimi si mama yako, toka.
Si ulifukuza baba, ulikuwa unataka tuende tukae wapi?
Nimesema kama wewe uko na nguvu kunishinda, kama wewe ndio umenizaa, toka.
Becky, achana na hilo. Wacha mimi niweze kutatua hilo. Mimi kama mzazi nimekasirika vile msichana wako anakujibisha. Amesahau kana kwamba wewe ulimbeba miezi 9. Umemsomesha, umemlea, umemfikisha mahali hapo. Unamwambia asitoke hapo, anakuambia nitatoka. Juu ako na kiburi sana. Hilo ni jambo lenye imenikasirisha sana kama mzazi, na sasa hivi naenda kumwadhibu.
Watoto wa siku hizi hawa na tabia za kishetani hawa.
Hizi shida zote ni huyu mama ndiye ameleta.
Ambieni ule mtoto ule.
Look at Calvin. Angalia, angalia.
Mwambieni ule. Mwambieni.
Mtoto mpole, hana hata maneno.
Msiambie mtoto wangu. Mwambieni huko.
Kwanza si mraba.
Naenda kukuadhibu juu ya kutoheshimu mama yako.
Mwadhibu.
Hapana daktari.
Mwadhibu.
Mwadhibu kabisa.
Na kuanzia sasa hivi utatembea kama ng'ombe mpaka mimi nikuje kukutoa katika hiyo hali.
Daktari hapana.
Utatembea na miguu minne kama ng'ombe, na ni
Atembee.
Hapana.
Daktari atembee.
katika jina la Yesu.
Amen, atembee.
Kuwa katika hiyo hali, katika jina la Yesu, kuwa katika hiyo hali, katika jina la Yesu, kuwa katika hiyo hali.
Daktari msamehe.
Na katembee kabisa.
Msamehe daktari.
Hakuna mambo ya msamaha. Ananijibu venye anataka. Mimi mama yake.
Hakuna haja nimsamee kama anajibisha. Mimi pia ni mzazi. Ni kweli mimi ni daktari, lakini bado mimi nimezaa. Na mimi mtoto wangu akinijibisha vile pia siwezi furahia.
We daktari umeadhibu kila mtu hapa isipokuwa watu wawili wanalaliana mashemeji. Kumaanisha wewe unachagua pia watu unaadhibu.
Oh.
Na mimi sitaki maneno na wewe.
Hautanifunza kazi yangu.
Sikufunzi lakini kuwa fair. Mungu anakuanga fair.
James nilifanya makosa ndio.
Siwezi adhibu.
Na nilikubali, sikukata, sikumpea kazi ngumu. Nilikubali. Na mtu akikubali makosa yake.
Hamkukubali kwa urahisi. Daktari ndiye alisema ukweli ndio mkakubali.
No, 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 no. James, respect yourself. You are talking like you are the holiest here.
Excuse you.
I'm not the holiest and neither are you.
Umepatikana ukilala na mamako. Wewe unaongea vitu gani wewe?
Wewe umenipata nikilala,
Tena unataka kulala na mama yako?
Umelala na bibi yangu.
wewe umenipata.
Wewe unaongea vitu gani wewe?
Bibi yako nilikula.
And
Sikiza.
Bibi yako nao nilikula.
then unasema hapa sijui ati daktari, daktari, respect daktari, daktari, daktari.
Na nilisikia vizuri. Na nilisikia vizuri pia yeye.
Naam.
You have to deal with this guy.
Nilikula na nilisikia vizuri na nilisikia vizuri.
Deal with this guy. Deal with this guy.
Na ako na matako kubwa kwanza nilisikia mzuri.
Angie, deal with this guy. Daktari.
Hayo maneno mimi sitaki kuyasikia. Hata yako na aibu sana ukiyatamka mbele ya mtu kama mimi.
Yani I just don't know what kind of a man married.
Jiangalie mara na nyingine kabla utamke neno. Kwanza fikiria unaliongelelea mbele ya nani.
Ni mimi tu, ni mimi tu. Hata uonange watu wengine wanakosea daktari, ni mimi tu.
Mimi naadhibu mtu kwa ajili ya makosa yake, na sita kuentertain ukiongea maneno kama haya mbele yangu. Unaongea maneno kama hayo hata mbele ya mamako mzazi, hauna hata heshima.
Watoto. Huyu ana respect mama yake, si alikuwa analala na mama yake.
Unaongea maneno kama hayo mbele ya watoto wako, na unafikiriria sisi tutakusikiza ukizungumza maneno kama hayo.
Bas hapo ndio ungesema. Hata si watoto wake, hata si watoto wake. Ungesema anaongea hizo maneno mbaya mbaya mbele ya Calvin sababu juu huyu pia alikuwa karibu kumgeuza bibi. Hawa wawili ni mabibi zake. Eish, Jesus Christ. What kind of a man is this?
Hii mambo yote iko na aibu.
Eish.
Aibu.
Mimi nimeoneshwa mambo, Mungu wangu. Mungu wangu, Mungu wangu nihurumie.
Angie B, this thing is so costful.
Mungu wangu nihurumie.
It is so costful.
But let me tell you one thing, you should be thanking Daktari ama Becky meeting with Daktari in life, because this thing ingekuwa imeendelea, maybe sasa tungekuwa tunaongea kama umekufa, huyu amekufa, sijui nani amekufa, huyu
Ah. Si uongo. Nashukuru.
Me too, I was going to die.
angekaa, kila mtu angekuwa amekufa, huyu angekuwa hata ungezaa milele, ungeishi hivyo.
Nashukuru, nashukuru. Daktari, nashukuru. Kusema ukweli, hata kama bado maisha yangu haijarudi venye ninataka, nashukuru, nashukuru. People are wicked.
Kitu yenye uliona nikiweza kufanya na nikaamua kusaidia Becky hata kama kuna venye alienda kinyume na mimi kidogo, niliweza kumsaidia kwa kuwa yeye ndiye alikuwa amechaguliwa na Mungu kusimama kwa ajili ya hii familia. Na juu Mungu alitaka hii familia iweze kuwekwa huru, ameitoa katika hayo maushetani kupitia kwa Becky.
Na ndio maana nilishaamua kutendea Beki kazi yake.
Na Mungu nashukuru, nashukuru, nashukuru.
Juu yeye ndiye Mungu aliyemchagua at least aokoe hii familia.
Mungu amenikumbuka, nashukuru, nashukuru. Mungu nashukuru.
Calvin, ningependa tu niweze kukamilisha kazi yako. Naomba tu uweze kukaribia hapa.
Kuja mtoto wangu.
Wacha nikupumzishe na hayo mizigo yenye umebebeshwa. Sura yako wamechukua, na ni katika jina la Yesu na kurudishia sura yako.
Amen.
Amen.
Jini yenye imewekwa ndani yako naifukuza.
Amen.
Nguvu zako za kiume usikuwe na wasiwasi na hilo. Mambo hayo yote naenda kukamilishia sasa hivi.
Amen, amen.
Na Mungu tutaomba akupe pia ubavu wako na utaweza kuoa na utaishi maisha ya furaha.
Amen.
Hautawahi ishi tena katika hayo maisha ya kilio tena. Wacha na yafike mwisho katika jina la Yesu. Naomba uweze kupiga magoti. Nitafanya mambo yangu na nitahakikisha kwamba hayo maneno, hayo mashida yenye umekuwa ukiyapitia, Mungu na atakutoa katika hayo mashida na atakutenganisha na hayo mambo kupitia kutapika. Utatapika mambo yote yenye umebebeshwa, na ndiposa Mungu akaweze kukujaza mema ndani yako. Na ni katika jina la Yesu Mungu na akujalie mema.
Jesus Christ.
Hey.
Tapika kabisa.
Hey, Jesus.
Tapika kabisa. Hayo mashida yote wacha yakatoke, na hayo matapiko wacha yabebe mashida zako zote. Hiyo damu wacha na itoke, ndiposa Mungu naye akujaze damu yake yenye ni ya Roho Mtakatifu, yenye haitawahi patwa na magonjwa ya kutupiwa, yenye tena nguvu zako za kiume hazitawahi chukuliwa.
Hey.
Venye anatapika hivyo ni lazima atoe hiyo damu. Mtashangaa, lakini ni lazima atoe hiyo damu, ndiposa hiyo ni ile damu yenye imeshawekwa ndani yake ya ushetani, na ni lazima itoke yote, ndiposa sasa akakue kiumbe kipya tena.
Oh, Jesus Christ.
Hey.
They really did bad this boy.
Hey.
They made this boy suffer.
Lakini shukuru Mungu venye unatapika hivyo, hiyo ni ishara kuwa Mungu ameshafanya kazi yake kwa maisha yako.
Wah, Calvo, unajihisi aje sasa kwenye mwili wako? Oh, Jesus Christ.
Toa yote, wacha hiyo damu iweze kutoka yote, ndiposa sasa ukakue kiumbe kipya katika jina la Yesu. Mungu na atakuponya. Najua hana nguvu, nguvu zimeweza kumpotelea. Juu usione ni jambo la mchezo. Wewe ulishaitapika damu ama ulishaikutana na mambo kama haya. Hii ilikuwa lazima Mungu amfanyie mambo kama hayo ndiposa amsafishe. Na venye ametapika damu, ametapika mambo yote ya kiushetani. Na sasa hivi yu kiumbe kipya, Mungu sasa yu ndani yake na atamzuia na mambo, hata waipatana na mambo mengine kama hayo.
Kwa hivyo alikuwa anasikia mwili wako kuwa mzito, daktari.
Sasa hivi amepumzishwa.
Hey.
Tuamini na tuombe. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tunasema ni asante kwa siku ya leo. Tunasema ni asante kwa kipaji cha uhai. Mungu wangu na Baba yangu, nasema ni asante kwa mema ambayo umefanyia Calvin. Ni asante kwa kumtoa katika hiyo hali yenye alikuwa, Mungu wangu. Sasa hivi naomba ukamjaze Roho wako Mtakatifu, akamuongoze, akamuonekanie na akakuwa akampigania katika mambo yake yote.
Mambo ya kishetani yasiwahi mrudia tena katika jina la Yesu. Nenda ukamuonekanie, nenda ukampiganie. Na ni katika jina la Yesu naomba na kuamini.
Amen.
Kuanzia sasa hivi utajisikia mwepesi. Hiyo mizigo mizito yenye ulikuwa umebebeshwa, Mungu amekupumzisha.
Amen.
Juu ametuambia tumpelekee mizigo mizito na atatupumzisha. Mungu amekupumzisha katika hiyo hali.
Msaidie amke. Pole sana Kelvin.
Mpeleke tu aweze kuketi. Hana nguvu, lakini kwa muda wa dakika 5 atarudi sawa. Mungu atamjaza nguvu. Chenye unafaa sasa ni kufurahia, nguvu zako za kiume zimeweza kurudi.
Daktari.
Jini yenye ilikuwa ndani yako imeweza kutoka. Ngojea tu nimalize kuongea alafu nitakupa ruhusa utaniuliza swali. Na mambo yote yenye ulikuwa umebebeshwa yote yameweza kutoka na hii damu.
Daktari, ningeomba ufungulie huyo Jenny apanguze hizo. Yeye ndio mtoto mdogo hapa.
Nilikuwa hata nifanye hivyo kabla hujanifahamisha.
Ni sawa daktari, pole.
Calvin, sasa hivi unajisikia vipi? Umekuwa mwepesi.
Sasa at least nasikia vizuri. But nguvu ndio sina.
Mungu na atakupea nguvu. Ni venye umepitia hiyo hali na nimeshasema kwamba hautakuwa na nguvu, lakini kwa muda wa dakika 5 Mungu atakujaza nguvu na utaweza kukua sawa kabisa.
Amen.
Dunia imefika mwisho. Ni siku za mwisho, na kama hamtakuwa makini na mambo yenye mnafanya, na kama hamtakuwa makini na marafiki, mengi yataweza kuwapata.
Daktari, huyu si rafiki yako. Unajua story ya rafiki ni kitu kingine. Huyu si rafiki ya Angie B.
Family. Yeah.
This is a mom.
Yeah.
Huyu ni grandchild wake. Huyu ni ndugu yangu.
Unajua ni kwa nini nimesema hiyo neno ya rafiki? Kumbuka kwamba Jemo aliingizwa katika mambo ya usherati na rafiki yake. So kuwa keen na rafiki yako, fikiriria mara mbili ama tatu advice yenye anakupea ni advice ya aina gani. Pia jambo lingine lenye ningependa tu kuwahimiza, mkuwe makini sana na wazazi wenu. Omba sana ndiposa Mungu aweze kuwaonyesha kwamba kama kunayo mambo ya kishetani ambayo yanafanyika. Juu hakuna mtu yeyote mwenye angejua. Pia wewe unakumbuka siku yenye niliwaambia mambo yenye mama yenu amekuwa akifanya, ulikataa kabisa. Ni juu hakuna mtoto mwenye anaweza fikiria ama mama yake anaweza mfanyia kitendo kama kile.
Mimi ningefikiria aje? Ningefikiria aje?
Na ndio maana nilitaka kuweka hayo mambo yote wazi, nisikuwe naharibia mama yako jina.
Huyu mngeacha jina iharibike. The way of huyu maisha yangu yani imekuwa ikizorota asubuhi na mchana, natafuta kazi, nafutwa kazi, natafuta ingine, napata, nafanya kidogo, nafutwa kazi. James anatengeneza tu mamilioni, mamilioni, manyumba, left right, ananunua magari. Alafu inasemekana ati mimi, Angie B, unajua kwanza kitu inaniudhi ni eti inasemekana ati James ananiambia ati mimi ati ninaishi kwa masi zake, masis. Yeye yani yeye ndo alikuwa amekatilia na maisha yangu. Yani they have even authority over my life. Alafu cha kuzidisha, mtu mwenyewe naita mama anasema kwa mdomo wake, mimi ananiambia nakubariki, namletea kitu kidogo, kijana wangu nakubariki, lakini kumbe nyuma anachukua nyota yangu.
Si ameconfess, amesema hapa anachukua nyota yangu.
Yeah.
And this is a person that naeka dearly. Seriously. Anachukua nyota yangu anapatia kijana yake, the best child in the whole world.
Sasa sahii anatoa uoga wapi? Mbona yeye ni muoga?
Nani ni mwoga?
We nyamaza.
Mimi ni daktari pekee naogopa.
Hata ufai kuongea. Hata ufai kuongea mahali watu wanaongea.
Ni daktari pekee naogopa mimi.
Ufai hata kufungua hiyo mdomo.
Mi kama si daktari nyinyi wote hapa kwa hii nyumba.
Ufai hata kupanua mdomo eti ukiongea mbele za watu.
Vitisho tu ndo unajua.
Ni daktari pekee naogopa, si wadanganyi.
Vitisho tu ndo unajua. Hata sisi, wacha nisikudanganye, tumebehave kwa sababu ya daktari.
Mimi hizo vitisho zako hazinini.
Ni tumebehave.
Je, nini nitakutoa katika hiyo hali?
Tungeuana.
Ni juu nimeona unachoka na mimi niko na hiyo roho ya utu ndani yangu. Lakini hiyo ilikuwa ni funzo kwako, mpe mzazi wako heshima.
Angalia.
Hata siku nyingine asianze kushikana na babake mbele ya mamake. That
Mungewaacha wakae hivyo, hawa watu wanarudi kushikana shikana hawa.
Siku nyingine pia usiwahi fanya mambo kama hayo.
Hawa watu wanarudi kushikana shikana hapa.
Na wacha nikupe siri ya for free. Siku yenye utaifanya mapenzi na baba yako utakuwa umejitafutia laana katika hiyo nyumba yenu. Na pia watoto wako wataishi na hiyo laana. Na itakula hata mpaka kizazi cha saba.
Hey.
I trusted my daughter.
Siku yenye utafanya tu kitendo kama hicho, utakuwa umetafuta laana mpaka kwa kizazi chako cha saba.
Analala na rafiki hapa. Usi ndo this is the same daughter Angie B alilala na mzee, sijui ni mzee Kipara.
Yeah.
Right?
Yeah.
The same. Ulikuwa unataka the same same tuliambiwa na daktari ako na mimba yake.
Tabia mbaya.
Ya huyo kipara tu.
Right? The same same guy.
Anataka kulala na
Hey.
Baba akipiga kumbe alikuwa anapiga, kumbe alikuwa anataka kuongeza masikio.